Fanya katika mazungumzo yako umechezea timu hizi kubwa mbili, umechezea Young Africans lakini pia umechezea Singida. Hivi sasa mitaani nafikiri hata wewe unazisikia hizi tetesi kwamba Singida wakikutana na Yanga wale wale watoto wa mama mkubwa na mdogo. Timu zote hizi mbili wewe umecheza, kipindi ambapo zinapokuwa zinacheza hizi timu, hayo yanayotokea ni kweli?
Sasa mimi nilikuwa Singida, nacheza Singida, Simba anakuja pale na tajiri Mohamed Dewji, mimi mbona niliwafunga wale Simba.
Yaani hapa Singida na Young Africans tunasema.
Hakuna ukweli kwa sababu Singida zamani ilikuwa inamilikiwa na Mohamed. Sasa hivi anamiliki Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ile ni timu ya mkoa, sio yake. Timu ya watu ile. Yaani Singida kama Singida. Yaani watu wa Singida kwanza wanachuki, wakikuchukia wanakuchukia kweli. Ile ni timu ya mkoa, wanashindwa tu, wanafungwa kwa uwezo. Kwani Simba hajawahi kumfunga Singida?
Shawai.
Sasa kwa nini useme yale Singida ile Simba B?
Wanasema Simba akikutana na Singida mechi inakuwa ngumu kweli kweli, tofauti na Young Africans ukikutana na Singida.
Zote zinakuwa ngumu, hakuna ukweli huo. Hakuna. Hakuna kabisa. Mimi nilikuwepo Singida, nimecheza Singida, wakutana na Simba, wakutana na Yanga, tumeonyesha uwezo. Hakuna mtu alosema. Yaani utajiri Mohamed anasema leo mkishinda na kupeni kiasi fulani, na mkafunga Yanga na kupeni kiasi fulani. Hakuna kitu hicho. Uwezo tu. Kwa maana ya Azamu na Simba mtu na ndugu. Azamu na Simba mtu na ndugu.
So mtu na ndugu.
Dar es Salaam ndio timu yake Simba. Uwezo tu.
Lakini tunaona Azam akikutana na Simba mechi inakuwa ngumu kweli kweli.
Hakuna uwezo, watu wanaonyesha uwezo. Ndio maana nakwambia mpira wetu umekuwa tofauti na zamani. Zamani sasa unaweza kuambiwa bwana leo Singida na Yanga. Watoleni macho Singida. Mkicheza mechi na Simba mnaambia wacheni Simba, mnapigwa 3-4. Sasa hivi hakuna. Mpira sasa hivi sayansi tunaona.
Young Africans akademi yao wanasema imekuwa Singida.
Hakuna. Sasa akademi ya Sumona imefunguliwa sasa hivi hapo. Mtoto 500,000 anaanza, hiyo ndo akademi ya Yanga. Hiyo ndo akademi ya Yanga.
Wanasema mchezaji mzuri akipitia Singida lazima aende Young Africans.
Tunamnunua, so watu wanamnunua. Kwani Simba mbona amepewa kibabage? Wamepewa tena chama. Au Simba B. Simba B hao. Simba B. Mbona jibu mwandishi Simba B hao?
Ni timu ya mpira.
Kumbe unajua wale watu wanasajiliwa, wanamchukua. Kani mchache sasa alikuwa Singida, karudi Yanga, karudi na Singida. Huyo nani golikipa huyo wa timu ya taifa? Masalanga. Alikuwa Singida, tumemnunua ipo Yanga. Yakubu alikuwa JKT. Simba amemchukua kwa maana ya JKT na Simba. Watu wanatumia fedha. Sasa hivi wachezaji hawana mapenzi, wanatazama pesa. Shabalala alikuwa Simba ndo miaka 15 akacheza. Kaenda Yanga. Kaambia yule Simba yule. Mkude alikuwa Simba damu kapteni yeye, kaenda Yanga. Ile na Simba B. Watu watazama maslahi.
Waache propaganda.
Tuache mpira huo. Hiyo zamani. Watazama maslahi kwa sababu mpira ukichoka unakuwa una thamani. Wanajipanga maana mimi sasa hivi wachezaji nakubali sana.
Ndio.
Wanajithamini kazi yao, watazama mapenzi. Ukichoka kiongozi wote akupigia simu hata mmoja.
Ndio.
Mifano tunaiona wapo wengi.
Ndio.
Kama una shughuli zako watu mjini wanakupita. Sisi wengine tunaheshimika, tuna shughuli zetu, watuona mjini tunapendeza, tunaishi, tuna majumba yetu mjini. Mimi hawezi kunileta kiongozi dharau wakati mimi mwenyewe mjini na nyumba zaidi ya 7. Sasa unaleta dharau za nini? Napokea kodi, naishi vizuri, na mke mzuri, nakula chakula la katu zote tatu, nachotaka nafanya, na kibanda changu.
Ndio. Ndio.
Sasa utanitisha kwa nini? Lazima niheshimu, mimi naheshimika. Na magrupu nalipa, matatizo nasaidia kwenye jamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utanidharau kwa nini? Lakini una wachezaji wengine ukiwaona unaona aibu wewe mwenyewe. Wamepotea, wamezalilika kwa sababu walikuwa na mapenzi.
Ndio.
Wachezaji hawana mapenzi, watazama maslahi yao, watazama kipato chao. Zamani mchezaji kwenda nje unakatazwa. Sasa hivi mchezaji ukitoka kwenda nje, wala tazama hela unauzwa. Zamani uendi tena unakufichia hata kadi yako.
Ndio.
Lakini sasa hivi watu watazama maslahi. Na viongozi wa sasa hivi wapo kisiasa, wamebadilika tofauti na zamani. Uongozi unakatazwa kwa sababu ya mapenzi. Hawatazama maslahi yako, baadaye unaishi vipi? Hawana hiyo. Sasa hivi hakuna mambo hayo. Tuacheni propaganda, watu wacheze mpira kwa mapenzi na pesa.
Kitu gani unakijivunia katika soka letu la Tanzania?
Kwa mimi kwa Tanzania.
Wewe kwa wewe binafsi tuanze.
Mimi nimepata umaarufu, najidai kuna sehemu nyingine nakuwa nyepesi kwa uchezaji wangu, sehemu yangu ya kazi napata nyepesi.
Mm.
Kuna sehemu nimekuwa na watu wengi na nani na watu nyuma wamenizunguka wengi.
Mm.
Chochote kidogo mimi naweza nikipata dakika mbili tu. Chochote nikipiga simu dakika mbili mimi hapo bwana rafiki yangu kingamuzi kimeisha na watu zangu wanne watatu tu dakika sifuri mimi nimelipiwa.
Mm.
Bwana na shida sekunde mbili nimepata. Hadi hicho najisifia sana ni.
Ndio. Kitu ambacho unajutia katika maisha yako ya soka?
Sijutii kwa sababu sijutii. Nitajutia vipi wakati ninafaidika? Unajua unajutia labda umepata lost.
Mm.
Mimi sijapata lost kwenye mpira. Nakwambia mpira naupenda.
Ndio.
Pili, mjini nina viwanja, nina vibanda vangu.
Mm.
Siwezi kuwachukia viongozi au kuchukia mpira. Mpira mimi naupenda kwa sababu unanisaidia mambo mengi. Na hicho kwa sababu ya mpira sichezi mpira.
Eh.
Nikifanya biashara zangu na mtu anaweza kuja kuna misheke miwili tu, akatoa shilingi 10,000 akaacha change.
Ndio. Ah.
Kwa sababu yani huyu mchezaji wangu bwana anahangaika bwana anafanya biashara zake.
Eh.
Nipe misheke miwili. Anakupa shilingi 10,000. Wewe bwana chukua change hiyo. Sasa nitapata nisema mpira na uchukia. Ningekuwa mkabaji asingenipenda yule.
Mm.
Asingenipenda kabisa yani nisingekuwa na karibu. Siwezi kuchukia mpira, siwezi kusema mpira umenipa lost. Mpira umenipa faida kwenye maisha yangu mimi kama mimi.
Mm.
Sijui wengine.
Lakini Kipanya
Umenipa faida
umempa manufaa.
sana sana, najidai sana.
Mm.
Sehemu zangu mimi nyepesi, na wewe mpira unanipa sehemu nyepesi. Kuna vitu vingine vya vizito lakini nikiingia tu. Vipi mara hapa?
Mm.
Nyepesi, si ndio mpira huo?
Mm.
Sasa nitasema nauchukia mpira. Watu waliosi kwenye mpira watauchukia mpira. Mimi mpira unidai wala siudai.
Unawashauri nini sasa wachezaji ambao kwa hivi sasa wanaonekana wanawaka kweli kweli?
Yaani nawapenda kwanza wanajipanga. Hakuna mchezaji asojenga. Wachezaji wa kisasa asojenga akili zake anajua mwenyewe.
Mm.
Hakuna mchezaji asokuwa na usafiri wa kuendelesha, kuenjoy.
Mm.
Hakuna mchezaji asokuwa na biashara. Na nawapenda sana, wapo makini. Wamejiongeza.
Mm.
Wamejiongeza na wapa respect. Yaani nawapa respect sana vijana sasa hivi. Wapo makini kwenye maisha yao. Wapo makini kwenye kazi zao. Tofauti na sisi zamani, tuleta mapenzi.
Mm.
Baadaye mapenzi yamekuletea matatizo. Ndio maana watu wengi wanauchukia mpira.
Ndio.
Ndio maana nakwambia siuchukii mpira kwa sababu haujanipa lost.
Clement Mzize, mshambuliaji ambaye wewe ulishawahi kucheza katika nafasi hiyo. Unamshauri nini bwana mdogo hapa katikati katika dirisha kubwa lile la usajili? Kulikuwa kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya timu zinamtaka za nje.
Atazame maslahi yake. Maisha haya maisha. Yanga alipita watu wengi ujue. Tazama maisha yako, unaona maisha yako mazuri au mimi hapa kuna pasenti yangu napata inanisaidia kwa mbeleni. Tazama maisha yako. Nilitolea mfano mimi, kuna mtu alinioje.
Mm.
Nikamwambia mwalimu, yule mwalimu kama hajasajiliwa Simba Yanga, njoo nikate kichwa changu. Na kweli sijamaliza mimi hata mwaka kasajiliwa nini kwa idadi. Kwa sababu sinaonekana hata Mzize sasa hivi ndo anang'aa, hata maisha yake.
Mm.
Haya maisha nje ya mpira, haya ni maisha. Mpira una kipindi unachoka, hata maisha yake.
Mm. Mm.
Hata mapenzi, hata maisha yake. Kama sasa kuna maslahi, hata maslahi yake.
Sasa hivi wachezaji wa mpira wanapokea mishahara mikubwa. Zamani kwa upande wako ilikaaje?
Mshahara mkubwa unapewa 50,000.
Ha?
Ndio nimesajiliwa Yanga, mimi mshahara napewa 50,000. Nipo Singida napewa mshahara 35,000
Kwa mwezi.
kwa mwezi.
Senfi?
Hakuna ni 50, Singida 35. Na mimi nakuwa stand bana nimepewa 35. Unabaki wote kwa napewa 20,000. Singida United.
Mm. Ya enzi hizo.
Enzio.
Ila Young Africans wakakupa 50,000.
50,000 nani leo na nyingi kweli kweli. Na matatizo yangu kwa natatua. Kwa sababu 50 kipindi hicho ni nyingi.
Mm. Mm.
Yaani 50 hizo sasa hivi unapewa milioni 3. Yaani mtu asiongope si zamani si nini.
Eh.
Hela nayo ilikuwa na thamani, alafu sasa zamani tulikuwa tujali kama kuna tunataka kujenga.
Eh.
Tunaenjoy, tunajua mpira utacheza. Sasa hivi ona, ukipata hela unakimbia kujenga.
Kwa hiyo zamani Kipanya ulikuwa unapata hela, ulikuwa uwazi masuala ya kujenga.
Starehe.
Ah?
Starehe.
Ulikuwa mzee wa totos.
Toto mimi sina toto, yani mimi mambo ya kunywa basi. Mimi kunywa na kunywa. Toto sio sana kwa sababu mimi mke wangu ninaye.
Ah. Namsikia ifi yangu huko anakwambia wewe jibu tu. Ah?
Maandishi yataka kunigombanisha na mke wangu haya.
Ah, kumlazi, tupo kwenye interview.
Sasa mke wangu anakusikia.
Eh.
Sasa nitaposema toto zilo kama unanigombanisha.
Eh?
Unanigombanisha.
Kwa Kipanya Malapo unamsikia hapo? Akamwambia Kipanya Malapo enzi hizo ulikuwa na bebes.
Hamna. Mimi ndio maana napenda kuoa. Mimi napenda kuoa kwa sababu nataka nitulie na mtu mmoja. Sababu maisha ukiwa na mtu mmoja unapata challenge.
Ndio.
Kwanza mimi sipendi kutembea usiku cha kwanza. Ndio maana napenda sana kuoa. Unajua ukiwa umeoa kidogo unakuelewa mtu anakupush na unatulia. Lakini kama mtu una mtu unazurura tu saa 7 8, mrudi umechoka nyumbani, akili haichaji.
Ndio.
Na unaona mpaka leo unaona mimi kijana. Lakini na miaka mingi kweli.